Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Bado tupo katika kitabu cha Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Msimulizi wako ni mimi Fatia Bedi. Kama kawaida, nitarudia sehemu iliyopita na baadaye tutaendelea na sehemu itakayofuata.
بألف ليلة وليلة.
Bwana wetu la Azizi, wakaniambia, siku ya kuagana kwetu imewadia. Walakini ukifuata ushauri wetu utaishi nasi katika maisha haya ya raha na ya starehe mpaka kufa kwako. Lakini usipofuata ushauri wetu hatutaonana tena na utajuta katika maisha yako yote. Lakini nikauliza kwa wasiwasi na kwa mastaajabu makubwa, kwa nini mniache peke yangu na kwa nini mnasema maneno hayo? Jua, wakaniambia, kuwa sisi ni mabinti sultani wa koo mbalimbali za kifalme. Tumeishi hapa kwa muda wa miaka mingi. Hatuwezi kukuambia tulivyofika hapa na sababu. Lakini kila mwisho wa mwaka hatuna budi kuondoka kwa muda wa siku 40 kwenda kutekeleza shughuli maalumu za siri. Walakini kabla hatujaondoka, tunakuachia funguo hizi za milango yote 40 ya kasri letu, ili usipungukiwe na kitu chochote wakati tutakapoondoka. Una ruhusa ya kufungua milango yote na kujifurahisha na kila utakachokiona humu, ila tunakuonya usiufungue ule mlango wa 40 wa dhahabu, kwa usalama wako na kwa furaha ya maisha yako. Tunasisitiza na tunarudia tena, ni mamnuu kabisa kufungua mlango huo. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Nikazipokea zile funguo, nikaapa sitaufungua ule mlango wa dhahabu, na nikawaahidi nitawasubiri kwa hamu kubwa mpaka watakaporejea. Basi baada ya kila mmoja wao kunikumbatia kwa kunizungushia mikono yake shingoni na kunibusu, wale wasichana wakaniaga, wakaondoka, wakaenda zao kwa huzuni, huku machozi yakiwatiririka. Basi mchana kutwa nikawa natembea katika lile kasri na kulizunguka nikilistaajabia ukubwa na uzuri wake. Jioni nikaufungua mlango wa kwanza. Ndani nikaona bustani nzuri iliyojaa miti ya kila namna ya matunda, ikipitiwa na chemichemi ya maji safi baridi. Hewa nzuri ya humo ilijaa sauti za ndege na harufu ya maua mazuri ya kila rangi. Nikayastaajabia yote haya. Usiku nikarejea kwangu nikalala.
بألف ليلة وليلة.
Asubuhi ya pili baada ya staftahi nikaufungua mlango wa pili. Humo nikakuta miti ya aina ya mitende ya kila namna ikibubujikiwa na mifereji ya maji baridi yaliyopita karibu yake. Ukingoni paliota maua ya waridi, mekundu na meupe, asumini na nargis. Harufu yake nzuri ilitapakaa hewani na kumtia mtu kizunguzungu. Asubuhi ya tatu nikafungua mlango wa tatu. Humo nikaona ukumbi mkubwa wenye sakafu ya marumaru ya rangi mbalimbali iliyopambwa kwa vyombo vya dhahabu na fedha vilivyonakshiwa kwa vito vya thamani. Darini kulining'inia viota vilivyotengenezwa kwa miti ya haliudi ambamo mlikuwa na njiwa shore na hua walioimbaimba. Kwa ajili ya sauti zao nzuri nikabaki humo mpaka usiku. Asubuhi ya nne, baada ya kifungua kinywa, nikaufungua mlango wa nne. Humo nikaona ukumbi wenye milango 40. Kila mlango ulikuwa na ghala iliyojaa lulu, yakuti, zumaridi, almasi na vito vingine. Nikapigwa na bumbuwazi kwa kuona vito vile vya tunu vya thamani kuu. Nikafikiri,
بألف ليلة وليلة.
ama kwa hakika hakuna mfalme yoyote katika dunia mwenye utajiri kama huu. Bila shaka leo duniani hakuna tajiri kama mimi. Namshukuru Mola aliyeniongoza na kunileta kwenye kasri hili na kunifanya bwana wa wale wasichana wazuri 40 waishio peke yao katika janna hii. Basi ikawa kila siku naendelea kufungua mlango mmoja wa lile kasri, moja baada ya mwingine, na kila chumba kikawa ni kizuri zaidi ya kingine, mpaka siku ya wale wasichana kurudi ilipowadia na ukabaki ule mlango wa mwisho wa dhahabu. Siku hiyo nikaingiwa na hamu kubwa sana ya kutaka kujua kilichomo ndani ya kile chumba namba 40, lakini nilishindwa kufungua kwa sababu ya ahadi niliyoiweka, lakini ushawishi wa shetani ukanizidi nguvu. Mwisho nikaufungua. Kabla sijaingia ndani, mara nikagongwa na harufu ambayo japokuwa ilikuwa nzuri ajabu, ilinifanya nizirai mara ile ile. Nilipopata fahamu, nikajikuta nimelala kwenye sakafu ya rangi ya zafarani. Nilipopata nafuu zaidi, nikaingia ndani. Katikati palikuwa na taa za dhahabu zilizong'aa na palikuwa na mishumaa iliyotoa harufu ya uturi na ambari, na kila upande palitokwa na manukato mazuri ya pekee. Katikati ya taa na manukato yote hayo palisimama farasi mzuri mweusi kama giza totoro. Matandiko yake yalikuwa yamenakshiwa kwa dhahabu na hatamu zake zilikuwa zimepambwa kwa lulu. Alikuwa na tovu la almasi juu ya paji la uso wake. Ama kusema kweli, alikuwa farasi wa ajabu sana.
بألف ليلة وليلة.
Nikastaajabu kwa uzuri wake, nikaingiwa na hamu ya kumpanda. Nikamtoa nje, nikampanda. Nikaitikisa hatamu yake, nikampigapiga kwa miguu apate kwenda, lakini hakujongea hata. Ndipo nilipomchapa kwa ufito mwembamba niliokota mle ndani. Mara ile ile yule farasi akakunjua jozi ya mbawa ambazo sikuziona awali. Akapiga ukelele wa kupasua masikio. Akapaa nami angani kama umeme mpaka nisiione ardhi. Aliposhuka akanitua juu ya roshani ya lile kasri la awali. Hapo akanitingisha kwa nguvu, akaniangusha. Wakati nilipokuwa nikigaragara chini, yule farasi akanipiga kwa singa ndefu ya mkia wake, akanitia chongo jicho la kulia. Halafu akatoweka angani nisimwone tena.
بألف ليلة وليلة.
Nilipopata nafuu na fahamu, nikateremka ngazi polepole, nikaingia ndani. Nikawakuta wale vijana wenye chongo wakinisubiri ukumbini. Je, umeona? Wakaniambia. Tulijua utapatikana na yale yaliyotupata sisi, na kwamba yule farasi atakufikisha hapa leo kama alivyotufikisha sisi. Je, umeona? Wakaniambia. Tulijua utapatikana na yale yaliyotupata sisi, na kwamba yule farasi atakufikisha hapa leo kama alivyotufikisha sisi. Ndiyo maana tukakusubiri. Sasa tunasikitika, hatuwezi kukukaribisha tena. Kwa hiyo tunakuomba uondoke uende zako. Lakini mimi ni mwenzenu sasa, nikawasihi. Niacheni nibaki nishirikiane nanyi katika ibada yenu ya maombolezo na majuto. Kunradhi, wakaniambia, huwezi kufanya hivyo kwa sababu tumeshakamilika. Basi ikawa sina la kufanya isipokuwa kuondoka na kuacha wale vijana na yule shehe, huku nikitokwa na machozi nikijuta kwa kutofuata ushauri wao na ushauri wa wale wasichana. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Basi baada ya kunyoa ndevu, nywele na nyusi zangu, nikavaa nguo hizi za kiwalii. Nikasafiri kwa muda wa miezi kadhaa mpaka leo jioni nilipowasili katika jiji hili na kukutana na hawa wenzangu.
Baada ya kuulizana hali na kujua kuwa sote tu wageni, tukawa tunatafuta mahali pa kujistiri usiku mpaka tulipofika hapa kwenu mlipotukaribisha mikono miwili. Na hicho, bibi mwema, ndiyo kisa changu na sababu ya kupata chongo ya jicho langu la mkono wa kulia kama hawa wenzangu.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya kusikia kisa cha walii watatu, Bibi Zubeda mwenye nyumba akamwambia, uko huru Ajib, sasa unaweza kwenda zako. Lakini yule walii watatu akasema, niwie radhi bibi mwema, na mimi nastahili kusikiliza visa vya hawa wenzetu waliobaki. Hapo Bibi Zubeda akamgeukia Khalifa Harun al-Rashid, Waziri Mkuu Jafar na Toashi Masrur, ambao hakuwatambua ni kina nani. Akawaomba na wao waeleze sababu zilizowaleta Baghdad. Hapo waziri mkuu akamhadithia tena ile sababu aliyoibuni na aliyomhadithia yule msichana aliyewafungulia mlango awali. Alipomaliza, Bi Zubeda akawaambia, na nyinyi nawasamehe, kwa hiyo nendeni zenu nyote kwa amani. Walipokuwa nje, Khalifa akawauliza wale mawalii watatu walikokuwa wakienda. Walipomjibu kuwa hawajui, Khalifa akawaamuru Waziri Jafar awachukue kwake na kesho asubuhi awalete mbele yake. Usiku ule Khalifa hakupata usingizi hata kidogo kwa yale aliyoyashuhudia kule kwa wale wasichana na kwa ajili ya vile visa vya wale mawalii watatu. Asubuhi ya pili alipoketi kwenye kiti chake cha enzi, kwanza akawapokea mawaziri wake. Walipomaliza shughuli zao na kuondoka, akamwambia Waziri Mkuu Jafar, sasa nenda haraka ukawalete wale wasichana na wale mbwa wawili na wale mawali watatu.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya muda Jafar akawaleta wale wasichana watatu. Walipoketi nyuma ya pazia, Waziri Mkuu Jafar akawaambia, jana hamkututambua, hata hivyo mlitukarimu vizuri, kwa hiyo mnasamehewa kwa lolote lililotokea, lakini jueni kuwa mko mbele ya Khalifa Harun al-Rashid, mfalme wa waumini, mtawala wa tano wa ukoo wa Al-Abbas. Msimwambie lolote isipokuwa ukweli mtupu. Baada ya waziri mkuu kumaliza kusema, Bibi Zubeda, mkubwa wa wale wasichana, akatokeza mbele, akaanza kusimulia kisa chake.
بألف ليلة وليلة.
Kisa cha Zubeda, msichana wa kwanza. Seidi yangu, akaanza yule msichana wa kwanza, jua kwamba sisi wasichana unaotuona hapa tulizaliwa baba mmoja, lakini mama mbalimbali mbali. Hawa mbwa weusi wawili unaowaona, kabla hawajabadilishwa umbo na kuwa katika hali hii unayoiona, walikuwa dada zangu wa baba mmoja mama mmoja, mimi nikiwa mdogo wao. Baba yetu alipofariki dunia alituachia jumla ya dinari 5,000 za dhahabu ambazo tuligawana sawasawa. Hawa dada zangu wawili ambao ni wa mama mwingine, baada ya kupokea urithi wao wakaenda kuishi na mama yao. Mimi na dada zangu wa baba mmoja na mama mmoja tukaishi pamoja. Baada ya muda, dada zangu wakaolewa na waume zao wakazichukua zile fedha walizorithi kwa madhumuni ya kufanyia biashara katika nchi za mbali. Wakaongozana na wake zao na kuniacha mimi peke yangu. Kwa muda wa miaka 5 waume zao wakawa wanaichezea kamari ile rasilimali na faida yote waliyopata. Mwisho wakawaacha dada zangu katika hali ya kimaskini kabisa. Baada ya tabu na mashaka mengi, dada zangu wakarudi wakiwa katika hali mbaya ya ufukara. Kwanza sikuwatambua mpaka walipojieleza na kuniambia wao ni nani. Ndipo nilipowahoji kujua matatizo na mkasa uliowapata. Dada, wakajibu, maneno matupu hayatusaidii kitu, yaliyopita yameshapita. Basi baada ya kuwapeleka bafuni na kuwapa nguo mpya, nikawaambia, dada zangu, mimi ni mdogo wenu na nyinyi kwangu ni kama wazazi wangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ule urithi wangu umeongezeka. Kwa hiyo mtaishi nami, tuutumie pamoja kwa raha na kwa furaha.
Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Dada zangu wakakaa nami kwa muda wa mwaka mmoja, huku nikiwatendea kila jema na la heri. Siku moja wakaniambia, mdogo wetu, itakuwa ni jambo bora kama tutaolewa tena, kwani hatuwezi kuishi vivi hivi bila waume. Ijapokuwa kuolewa ni wajibu, lakini hakutawafanya mwe na furaha, nikawaambia, kwani waume wema wameadimika siku hizi. Mliwahi kuolewa mara moja na hakuna jema lolote mlilolipata kutokana na ndoa hizo isipokuwa hasara tupu. Ijapokuwa niliwashauri waepukane na wanaume wengine, dada zangu hawakunisikiliza. Wakaolewa, nami nikawapa fedha za kutosha, wakaenda na waume zao. Baada ya muda waume zao wakawadanganya tena, wakawanyang'anya mali yote, wakatoweka nayo. Wakanijia tena mara ya pili wakiwa fukara wa kutupwa, wakaniambia, tunakusihi mdogo wetu, tupokee tena, kwani sisi tu dadazo. Tunakuahidi hatutataja tena mambo ya kuolewa. Mnakaribishwa katika nyumba hii dada zangu, nikawajibu, kwani hakuna walio wapenzi kwangu kama nyinyi mliozaliwa nami tumbo moja. Hapo nikawakumbatia dada zangu, nikawabusu, nikawatuliza roho kwa kuwakaribisha tena waishi nami kama awali.
بألف ليلة وليلة.
Basi baada ya kuishi nami kwa muda wa mwaka mmoja, mimi nikaingiwa na hamu ya kusafiri ng'ambo, nikafanye biashara, nikaone na ulimwengu. Baada ya kuisheheneza merikebu moja kwa bidhaa nyingi kwa ajili ya safari ndefu, nikawauliza dada zangu kama wangependa kusafiri nami au wangependa kubaki nyumbani. Wakakata ushauri kusafiri nami. Basi tukang'oa nanga tukaelekea Basra. Lakini kabla hatujaondoka, nikaigawa mali yangu katika mafungu mawili. Fungu moja nikalichukua nikalifanyia biashara, na fungu la pili nikaliweka akiba nyumbani mwangu, ili kukitokea bahati mbaya kupoteza rasilimali yangu yote na kurudi fukara kama walivyokuwa dada zangu, niwe na akiba ya kuanzishia mradi, kwani akiba haiozi. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Leila U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Basi tukasafiri baharini kwa muda wa siku kadhaa mpaka nahodha akapotea njia, tukajikuta katika bahari kuu isiyojulikana. Baada ya kusafiri hivyo kwa muda wa siku 10, siku moja tukaona mji kwa mbali, tukamuuliza nahodha kama anaujua. Wallahi, akajibu, siujui, sijausikia wala sijasafiri katika bahari hii, lakini nadhani hatumo katika hatari yoyote. Tukiwasili huko mtaweza kushusha bidhaa zenu na kuziuza. Kama hazitanunuliwa, tutapumzika kwa muda wa siku 2, halafu tutapakia vyakula vipya na tutaendelea na safari yetu. Tulipofikia ule mji, tukatia nanga, tukateremsha bidhaa zetu. Baada ya muda, nahodha aliyekwenda mjini kwanza kupeleleza akarejea akatuambia, hebu shukeni upesi mje mshuhudie jinsi laana ya Mwenyezi Mungu ilivyoangukia huu mji. Naombeni dua Mwenyezi Mungu atuepushe mbali na ghadhabu zake. Tulipoingia mjini, tukashangaa sana kuona wakazi wake na viumbe vyote vya ule mji vimegeuka kwa mawe meusi, ilhali kila kitu kingine kimebaki vile kilivyokuwa. Maduka na masoko yote yalikuwa yamesheheni bidhaa za kila namna, nguo za kila aina na za thamani, mapambo ya dhahabu na fedha yalibaki kama yalivyokuwa. Tukashangaa kuona vile, tukaambiana, bila shaka kuna sababu maalumu ya tukio hili.
بألف ليلة وليلة.
Basi tukagawanyika, kila mmoja wetu akaelekea njia tofauti, iwe muda kuchunguza. Mimi nikaelekea kwenye kasri la mfalme ambako nilikuta kila namna ya utajiri wa dhahabu na vito vya thamani.
Katika majilisi ya mfalme mlimokuwa na mawaziri, wazee na madiwani wake waliogeuka kuwa mawe meusi, nilimwona mfalme aliyevaa kifalme ameketi juu ya kiti chake cha enzi. Taji lake lililometameta kama nyota ya jaha lilikuwa limetengenezwa kwa vito vya thamani. Kando yake kulisimama watumwa 50 walioshikilia panga zao wazi mikononi. Mimi nilielekea kwenye kasri la mfalme ambako nilikuta kila namna ya utajiri wa dhahabu na vito vya thamani. Katika majilisi ya mfalme mlimokuwa na mawaziri, wazee na madiwani wake waliogeuka mawe meusi, nilimwona mfalme aliyevaa kifalme ameketi juu ya kiti chake cha enzi. Taji lake lililometameta kama nyota ya jaha lilikuwa limetengenezwa kwa vito vya thamani. Kando yake kulisimama watumwa 50 walioshikilia panga zao wazi mkononi. Nikastaajabu sana kuona vile. Nikaendelea mpaka nilipofika katika ukumbi mmoja mkubwa walimokuwa wake na masuria wa mfalme.
بألف ليلة وليلة.
Ukutani kulipambwa na mazulia yaliyofumwa na yaliyonakishiwa kwa nyuzi za hariri. Katikati ya masuria nikamwona malkia ameketi huku ameliegemea sofa maalum. Alikuwa amevalia joho lililoshonewa lulu. Kichwani alikuwa na taji lililopambwa kwa vitu adimu vya thamani. Shingoni alivalia mkufu uliotengenezwa kwa almasi, lulu na vitu vingine. Nilipoendelea ndani kwenye mlango uliokuwa wazi, nikafika kwenye ngazi ndefu, vikanyagio 7. Nikafika kwenye ngazi. Nilipoendelea ndani kwenye mlango uliokuwa wazi, nikafika kwenye ngazi yenye vikanyagio 7. Nilipoipanda, nikajikuta katika ukumbi wa marumaru tupu uliotandikwa kwa mabusati yenye pindi za uzi wa dhahabu. Hapo nikaona sanduku lililojaa vito na hariri za kila namna. Msikilizaji, ulikuwa nami Fatia Abedi. Usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya Alfu Lela U Leila.